Tumeshtushwa na kusikitishwa na baadhi ya matamko yanayotolewa na baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa. Matamko haya yenye viashiria vya uvunjifu wa amani. Jambo hili kwetu tunasema kwamba sio jambo jema, bali kitu muhimu kwa wagombea au wapiga kampeni ni kuhimiza sera za vyama vyao ili Watanzania wapate nafasi ya kuelewa sera hizo, hatima yake kuwachagua kwenye nafasi wanazoomba. Vitendo vya kusema utawaingiza watu barabarani kama hautokubaliana na baadhi ya matokeo, hilo ni jambo kwa kweli halifurahishi kwetu sisi kama wadau wa amani, maana taasisi yetu inajihusisha zaidi na masuala ya amani, hasa katika ukanda wetu na nchi yetu kwa ujumla, kwa maana ndiyo makazi ya taasisi hii. Wito wetu tungependa kuutoa kwa wagombea hawa kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo zitatoa ushawishi mkubwa kwa Watanzania, kampeni ambazo zitawaletea wafuasi wengi kwenye vyama vyao. Hatuhitaji viashiria vya namna yoyote vya uvunjifu wa amani au vurugu, kwa msingi ule ule kwamba siasa sio uadui na isisababishe kuvunja umoja na mshikamano wa taifa letu. Tusiruhusu, hatupaswi kuruhusu mtu yoyote au kiongozi yoyote avunje umoja wetu na mshikamano wetu katika taifa letu, kwa maana ya kwamba taifa kwanza, Watanzania wanafuata. Sisi kama Watanzania tunatakiwa tuipe kipaumbele nchi yetu kwanza kuliko mgombea au chama chochote. Ndio maana tunasema taifa kwanza, mgombea baadaye. Taifa kwanza, chama baadaye. Kwa hivyo taasisi yetu inapenda kutoa tahadhari kwa vyama vyote vinavyofanya kampeni kwa nafasi zote za wagombea, iwe udiwani, iwe ubunge, iwe urais, kueneza sera za vyama, kwa maana hicho ndicho ambacho kinawapeleka kwenda kuchaguliwa na Watanzania. Kwa nini tunayasema haya? Tunayasema haya kwa sababu nyinyi wenyewe waandishi ni mashuhuda juu ya matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi baadhi wa vyama vya siasa. Hili jambo kwa kweli kwetu sisi tunaliona ni jambo ambalo liko tofauti, haliwezi kutufikisha mahala popote. Swala la kuwaingiza watu barabarani tunapaswa kulitazama na kujiuliza kwa makini sana, hatima yake itakuwa ni nini kama watu watafuata hotuba hizi. Sisi ni mashuhuda juu ya mataifa ambayo wameingia kwenye matatizo au kwenye machafuko miaka na miaka. Leo wanatafuta suluhu, lakini suluhu hiyo ni njozi kuipata kutokana na yale yanayotokea kuvunja umoja wao wa mataifa hayo. Mataifa mengine ni mataifa ya majirani zetu. Ni jambo la kushangaza, kila wakati, kila mikutano unashtuka kusikia vitu ambavyo unaona kwamba hivi si kiashiria chema kule tunapoelekea. Na ndugu zangu waandishi, tuwe watu wa kalamu wazuri, kwa sababu vitendo vya namna hii inapofika wakati wa uchaguzi, kipindi chochote kwenye taifa lolote, basi ni chanzo kikuu cha kuvunjika kwa umoja na mshikamano wa taifa lolote. Kama ni watu wa kufuatilia na kusoma historia ya mataifa mbalimbali, kwa wale ambao labda wamezaliwa hivi karibuni.
Mataifa hayo yamevunjika na chanzo kikuu kimekuwa uchaguzi, mambo ya siasa. Kwa hivyo lazima sisi kama wadau wa amani tutoe tahadhari juu ya mambo haya ili tuwe na cha kusema baada ya mpambano huu au baada ya mchakato huu wa uchaguzi. Mwisho kabisa, tungependa kuunga mkono kauli au tamko la mgombea mmojawapo wa chama cha siasa ambaye ni rais wa nchi hii alilolitoa jana kwenye mkutano wake wa kampeni kwenye wilaya ya Chato, aliposisitiza swala la amani. Si tunachukua nukta hiyo tu. Aliposisitiza swala la amani na mshikamano wa kitaifa, kama mgombea yeye amelifurahia na sisi tunaunga mkono kwa sababu sisi ni wadau wa amani, na tutaunga mkono yoyote atakayeingia katika swala hili la kusisitiza umoja na mshikamano wa kitaifa bila kubagua. Na tunaomba Watanzania pia washikamane katika jambo kama hili kwa mgombea yoyote ambaye anaunga mkono umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu waandishi, vipo vitu vingi ambavyo vyenye manufaa kwa nchi yetu tunapaswa kuvifuatilia na kuviangalia kwa nchi ambayo inapiga hatua kimaendeleo na ambavyo vimefanyika tunapaswa kuviona, na si kila wakati tutumie fursa kwa mfano ya sasa kulaumu. Vitu hivi tunapaswa kuvizungumza au kuviona na kuvitolea hoja. Kwa mfano, kuna mradi mkubwa hapa wa bomba la mafuta ambao utiliaji saini umefanywa hivi juzi kwenye waraka wa mwisho kabisa wa utiliaji saini wa marais wetu hawa, viongozi wetu hawa wawili, kwa maana ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Tunapaswa kuviona vitu hivi. Mambo kama haya ni makubwa kwa wananchi wa pande zote mbili ambayo yana manufaa kwa Uganda na Tanzania. Na tumeambiwa ya kwamba kuna manufaa makubwa na imeelezwa ya kwamba Tanzania inaweza ikawa na faida zaidi kwa maana ya kupata 60% ya mapato yatokanayo na mauzo ya mafuta hayo. Hiyo ni hatua muhimu na kubwa kwenye historia ya nchi yetu. Hivyo basi, tunazidi kuwahimiza Watanzania kujiepusha na kushawishika na maneno ya uchochezi na kuwaomba tuendelee kuwa na umoja na mshikamano wetu kwenye taifa kama Watanzania wazalendo, na kumwomba Mwenyezi Mungu atupitishe kwenye uchaguzi mkuu kwa salama.
Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.